Nilivyokuambia tumedhaminiwa na JNR Mtita Unisex, tumedhaminiwa na mtu mmoja anaitwa Pimbi the Boy kutoka Mbeya, Tanzania, na tumedhaminiwa na watu wengine kibao tu kutoka popote pale walipo.
派人马的大去，
Nami ni Mr Golden Voice, mimi naitwa Bablinyo, niite Bablide, baba la baba, mfalme wa kwanza mwenye vidole sita Tanzania, au sio?
余下的人
Yes.
道破天
Naitwa DJ Six Fingers in the building, in the one and two.
道。
Kumbuka namba yangu ya simu ni 0753 657787, na hiyo ndo namba yangu ya siri.
我是谁？记住了。
Lakini zaidi ya yote, mimi nataka tu nikukaribisha vizuri katika picha yetu nzuri kabisa ukweli hii hapa sasa wanaita The Lost Swordship. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, nimekuambia wadhamini wetu ni JNR Mtita Unisex. Tuwasikilize kisha tusonge mbele na episode ya 5.
JR Mtita Unisex Saloon. Yes, ni ofa wash and set kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Ofa ya gari kwa maharusi kutoka saluni kwenda kanisani au ukumbini, bure kabisa. Usiogope muonekano wa saluni zetu. Bei zetu ni nafuu sana na huduma za mobile saloon zinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kunyoa, makeup, manicure, pedicure. Tunanyoa nywele mitindo yote, tunasokota dread, tunafanya scrub, tunaosha miguu, tunaweka magic, weave, bleach, facial, tunasuka nywele mitindo yote, tuna bond weaving na kadhalika. Ewe dada, pata ofa bab kubwa ya punguzo la bei ya kusuka, kuseti na kuchana kutoka JR Mtita Unisex Salon kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube JR Mtita Unisex Salon, kufollow na kucomment kwenye akaunti yetu ya Instagram official JR Mtita underscore unisex. Tunapatikana Buguruni Rozana, mkabara na kota za polisi, pia kwa Azizi Ali, barabara ya kwenda Tandika, mkabala na zahanati ya Mtoni na Temeke Sudan. Tupigie, tutakufata popote ulipo. Namba yetu ni 0745 884 112. Karibu JR Mtita Unisex Saloon.
Asante sana wadhamini wetu JNR Mtita Unisex Saloon, na mimi sina kingine cha kuambia zaidi ya kuwakaribisha sana tu kuweza kupata za moto moto kama hii hapa. Hii ni ya moto sana tu. Moto morito ni fire fire, moto morito ni kisanga, noma juu ya noma. Hii hapa episode ya 5, mashine anaita The Lost Swordship. Here we go. Kwa kuwa lengo lao ni moja, inabidi iwe hivyo. Kaambia hii brother, sikiliza, ni vyema kama ukienda na mimi.
你前辈神
Akaambia Rivers wamesema kwamba tukamsalimie mheshimiwa. Itakuwa ni vyema kwa sababu tuko na lengo moja na sisi tunamtaka Ofara, anajiita God.
生死边缘也从不
Akaambia mimi sijawahi kuomba watu msaada hata kidogo katika maisha yangu. Niko tayari kufa, niko tayari kuishi.
一边去吧。
Ila kama unaenda kumuomba mtu anaenda mwenyewe. Kaambia hii brother usifanye hivyo. Hii brother.
后会有期。
Ase kutakuwa kuna wakati, yani kuna siku tu ataomba msaada. Yeye anajiona anajua na anaweza kila kitu peke yake. Chali yenu ambao wanamuita hii brother Kasepa. Zirui amefika muda wa kujifunza. Huku ni katika shule. Jamaa anashangaa.
这就是我们聚贤山庄的聚贤塾
Hapa ni ndani ya Mountain Villa.
人
Kuna wanafunzi wengi wanajifunza. Hawa ni watu wa haki.
的圣贤街，
Watu wa haki wanatamani sana kuokoa mji wao ambao tayari
就像
umekwisha kutekwa ama kuchukuliwa na wale ambao wanajiita evil cultists. Hawa wanasoma historia na pia wanajifunza martial arts. Ni wataalamu ambao wanajifunza habari za silaha mbalimbali na wengine wanajifunza madawa. Twenzetu, mwalimu anakusubiri kwa muda mrefu.
很久。
好了，就先这样吧。
Basi sawa, tufanye hivyo kwanza.
说的话，
Nilichokuambia sasa hivi lazima ukumbuke. Sawa sawa. Mwalimu anageuka, anakutana na Ding Ding. Wanamuita Ding brother.
是，
Mwalimu huyu anaitwa Ding Shaozia.
李老师，哟，
Mwalimu kiongozi Ding Shaozi, nimekuja kuonana na wewe.
安大德，
Mimi ni kizazi cha sasa. Ding Shaozi akaambia mashwati ambayo uko nayo ni mashwati ambayo ilikuwepo katika dunia yetu na
武林正道。
巨贤对我的大恩，
tulifanya mengi. Akaambia Juzian Villa ilikuwa bora kwa ajili yangu.
要李老师
Akaambia naweza kuripoti kitu kwa ajili yako ama kwako, kwa sababu
在所不辞。
丁少侠，
Ding Shaozi, hii ni safari tu.
先稍事休息，再与
Basi tupumzike. Tupumzike kwanza, alafu kesho mzee ataongea na wewe.
带丁少侠
Mpelekeni Ding Shaozi katika chumba atakachopumzika. Chali yako akakubali kwenda kupumzika. Wanamuita Ding Ding, brother Ding Shaozi. Sasa hii brother akiwa amejipumzisha, kuna ndoto moja uwaga inamsumbua. Ndoto hii ni ya jinsi ambavyo alipigwaga na huyo mtu ambaye anajiita The Goddess. Hii mnyama hii. Hiyo siku ase alifanyiwaga kitu mbaya, yani alichobekwa namna hii. Ndio ndoto ambayo anaipata. Shangaa inakuaje, nakuja kushtuka.
做噩梦了。
Ambia kuna ndoto nzito na kusumbua. Anarusha silaha inazuiliwa namna hiyo. Mwenyewe alishangaa, hii mashine ni ya kusaga au ya kukoboa? Anaongeza nguvu tena kwenye ile silaha. Huyu mzee ni mnoma. Unajua mtu mnoma wewe? Mwenyewe akabaki anashangaa. Nani? Katoka wapi? Wiki Ede Mchuti naye anashangaa. Mtu anazuia silaha kupitia upepo, upepo peke yake. Huko akaona Alafu ikageuzwa nikuletee. Akarusha naye kuja kwa Chali. Mamangu! Yeye ilibidi akwepe. La nasumaka. Ana uwezo wa kuzuia hiyo. Hii brother. Mzee anasogea sasa. Mzee anaitwa Master Lee kutoka Jiujiang Mountain Villa Shaozia.
两个学生，
Ambia nimekutana na wanafunzi, unafikiri umekutana na wanafunzi wangu wawili leo.
阿三，
Oya dogo. Leta nani mbili hapo. Sawa, chupa mbili.
来啦！
Hizi hapa.
没有，没有。
Ziko tayari kwa matumizi. Hii brother.
老家伙，离我那么近都没把我惊
Ambia mzee. Wewe una hata ukaribu na wewe na mimi.
历。
Sasa naona kabisa kwamba una nguvu nyingi na uwezo mkubwa kupita maelezo.
夫啊，老气虚，少侠这是没有改。
Mtu akitofauti sana. Anasema sisi wazee ni old fashion na wenyewe vijana ambao siongee sana.
人没有丝毫相
Labda mimi sio kama hao vijana wengine. Na
你这么说就太过
wewe ni kijana wa kisasa wewe na Ding.
亲，以性命相
Ding Shaozi. Nye umesaidia maisha yake na yeye sio mtu wa haki.
仗义。
你要我
Kama umenielewa vibaya.
不跑呢？只是
Nimemchukua na kwenda naye kila mahali kwa sababu yeye anawakimbia wale jamaa. Na mimi wao siwakimbii na watafuta.
既然这
Anasema katika hili jambo wewe Shaozi amegombana na hao watu ambao pia ni maadui wa dunia yetu.
家也有着不共戴，
Mzee ana katriki kidogo anataka kufanya.
你千万不要说这条妙计。
Tena usije ukasema kwamba ni hata mimi ni enjoy mambo ya Jiujiang Villa. Ila inawezekana.
正如你所，我虽然道
Kama ulivyosema, mimi nafikiri kwamba wewe pamoja na mimi ni tofauti na tuna adui mmoja. Sasa kwani kuna shida gani kama tukishirikiana?
好
Ama mimi nimezoea kupigana peke yangu.
动
Kaambia hapana, huwezi kufanya peke yako. Hata mimi naweza kufanya peke yangu pia, lakini nataka ushirikiano.
啊，主父之分，
Jiujiang Mountain Villa
那
haina shida na sisi.
聚贤山庄，
Kwani labda mzee ulikuwa unatakaje? Unataka kunipa silver ngapi labda? Kaambia sikupi hata moja.
我可以给你
Ila mimi nitakupatia kitu ambacho silver haiwezi kununua.
不到
聚贤山庄可以。
Kwa hiyo niungane na Jiujiang Villa, lakini nina mambo matatu.
第一个问题，我能不能
Swali la kwanza, naweza kutumia hidden weapon? Hiyo kwanza ni swali la kwanza hilo. No, of course. Hii ilikuwa inatumika na watu wa zamani na ilikuwa invisible pia.
的正大光当然可以
Kwa hiyo of course moja kwa moja. Kaka mkubwa.
暗器吗？
Kwa hiyo inaitwa hidden weapon hiyo. Nasema hii kwa martial arts kuwa na hidden weapon ni mojawapo kati ya vitu ambavyo vimeruhusiwa.
的武功
Kwa hiyo ni sawa.
第二个问题，我能不能偷袭或者是用毒呢？
Swali la pili, naweza nikavamia kwa kutumia sumu?
手
Akaambia kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi kwanza uvifanye ambavyo ni extraordinary.
一旦
Kwa vyovyote sumu ikitumika inatumika katika sehemu sahihi na usitumie kwenye matunda.
我
Kaa hiyo nzuri hiyo. Swali la mwisho,
如果加入聚贤山庄
kama nikiungana Jiujiang Mountain Villa
喝花酒，
utakunywa wine?
这个出入烟
Hii sehemu ambayo tunataka kuingia mlango wake wa kutokea na moto na kuna heshima.
的伏击，
Sasa ni ngumu sana, utashindwa kutoka na wine pale kwa sababu mlango utawaka moto na wine inawaka moto.
怎么如此冥顽不灵？
Unawezaje kuwa mbishi? Na kwambia hivi, kama nataka juisi ningetaka juisi, lakini mimi nataka kunywa pombe.
秀才，是在消遣老子。
Sasa Chezea triki mimi. Siwezi kwenda na wewe Mountain Villa. Nataka kutoka mbele, nini kimetokea? Kwa nataka kuondoka, akamwambia ah!
那酒钱怎么办？
Vipi kuhusiana na pesa?
他不，
Atalipa. Pesa ya waini mzee ndo atalipa. Ila chali yako ataingia Mountain Villa. Haina shida. Wanamuita brother hii. Akijiunga na Mountain Villa. Na waonea huruma maadui kwa sababu Mountain Villa kama ulivyomwona babu yako mzee Mamudu Saifi. Babu yako ni noma. Chali yako akaja kukaa huku. Yeye ana jambo lake, anaangalia kipini cha nywele. Kipini hiki ni maalum sana na ni muhimu sana kwenye maisha yake. Anakumbuka kilichotokeaga, alipigwa sana tu hiyo siku. Xiaogong alitenganishwa na mwanamke wake. Alitenganishwa na mwanamke ambaye anampenda kuliko kitu chochote katika hii dunia. Na waliofanya hivyo walikuwa ni hao mashetani, evil cults. Walitaka kusujudiwa na kila mtu. Na hicho ndo kinamfanya na kunywa pombe kila wakati. Hicho ndo kinamfanya pambane na hao maadui. Sasa leo yeye na watu wa Mountain Villa imekuja kugundulika kwamba wana adui mmoja. Na watu wa Mountain Villa wanamtaka yeye aungane nao ili wamshinde adui yao kwa pamoja. Ase, ana hasira chali yenu kinoma noma se. Ni kizaazaa.
老五，你的，老六，
Sasa kuna jamaa mmoja akaingia kibabe hapa.
你是什么人？
Wewe ni nani? Ha. Kwanza hiyo silaha yake ni moto kotea mbali. Angalia kitu alichofanya. Chap, mwanga tu kawaka na kuzima. Huyu ni nani tena? Katoka wapi na hii silaha? Ni silaha ya ajabu tu. Huyu anaitwa Yifeng.
什么武器？
Anatumia silaha gani? Anatumia flying ring. Huyo chali katupiga na flying ring. Yeye kaja anaambia Yifeng katumia flying ring. Ana miaka mingapi? Kaambia kama miaka 25 au 26 hivi.
一个心跳
Yeye anaonekana ni mpambanaji mzuri. Na akaambia na nini?
和武天争教，
Anaonekana na damu ya kisasi ndani yake.
逼着我教主的行踪不，
Ila alikuwa analazimisha niseme mahali ulipo kiongozi.
起来吧，本座给你一个将功赎罪的
Haya, amka. Hicho ndo kimekufanya ukafanya dhambi. Akapewa hiyo budget.
请教主下令，
Naomba amri ya mheshimiwa.
人头来。
Niongoze watu. Ambe wewe tulia, acha haraka.
要的事情。
Kuna vitu muhimu zaidi vya kufanya.
人回报，最近有
Kutokana na information, rudi Buluo Town. Kule Buluo Town kuna mambo ya kufanya. Kuna majanga yako kule.
马上传，
Nataka utume amri kule kwa ajili ya kulinda Bronze.
现在各
Wanaita Bronze Lion. Takiwa pawe na ulinzi mkali hapo.
须把坐面
Kisitumike kitu chochote. Lazima ulete silver plaque. Sawa? Nasema ndio mheshimiwa. Jamaa katumwa. Mzee huko anasema huyu Yufeng ana double ring weapon.
双环坐。
Amezitoa wapi? Haya, huko upande wa pili sijajua nini kilitokea.
我问你，这些尸体是怎么回事？
Hey, nini kimetokea kwa hii mili? Ambaye kuna mtu hata tukumjua. Huyo mtu alikuja hapa na watu wakawa wamekufa.
真没见着，
Yaani hakuna hata aliyemuona sura yake.
老爷，您没见着啊？
Ase huyu jamaa ameingia hapa kaua hawa watu ase. Ameua. Sasa wanaangalia, inabidi tu uchunguzi ufanyike. Sasa kwa nini unafanya hivi? Udogo alipofika hapa anaangalia watu jinsi walivyouawa, macho yao yamekuwa meupe tu. Ase kifo chao ni cha kuogopesha mno. Muone uchali, yeye aliangalia tu akaishia zake. Akaongea mara mbili wala mara tatu.
赌罗威利赢的是赌你赢的呢？
Ambaye sehemu ya kamari.
买一
Chali akamleta jamaa kwenye kamari kutafuta pesa.
大
Watu wengi sana wanashinda hapa. Akamwambia ndio.
人生，
Hii brother, kumbuka wewe una uwezo mkubwa sana wa kushinda.
那都是跟红顶白的嘛。
Sasa
不过你说的也是啊。
ila uko sawa chali yangu. Wewe nikajaribu bahati yangu. Bwana hii akaenda. Anaenda kujaribu bahati yake anasema, kutana na ufara uwanja wa kamari. Kakutana na mtu mmoja anasema ni mtu mnoma. Twende, twende. Jamaa anasema yeye ndo anashindaga tu peke yake. Twende, twende. Mshinde. Sukuma kwa nguvu. Hii akaona ufara ananiwezea wapi? Hey, lauma. Cheki anavyompeleka. Jamaa anarudi. Hii akapelekwa. Oh.
Hey! Hello. Yeye anasema mkono unauma eti. Haya, sijui anachuma.
怎么我不能输啊？
Kwani siwezi kushindwa?
你们信你们来啊！
就是，
看到没有？怎么赢？
Huwezi. Nawezaje kumshinda huyu? Huyu namshinda tu huyu. Haya. Huyu anaogopesha huyu. Oya, twenzetu bwana. Twenzetuni. Twende.
坐。
Hai.
哎，
Alimwambia hii utashindwa.
去掉，
Ukishindwa anachukua mkwanja mimi. Kweli bwana. Kashindwa hii, yeye kachukua mkwanja.
哦，那你压了多少两呢？
不多啊，100两吧。
哇，那你赚了不少。
拿着吧。
Ngapi mpata? Akamwambia hizi hapa. Wewe nilitaka ushindwe ili tupate hela.
嗯，
Ha?
好像少一两。
Inaonekana kama ziko chache.
我没输，
Yaani kuna zilizopungua inaonekana. Kama kuna zilizopungua, ambaye mleta. Leta nini?
你们都瞒不过。
Hata unataka kunilaumu. Leta ulizoiba fara wewe. Anamjua chali yake ni mwizi.
喝酒喽！
Tafadhali kunywa pombe.
怎么这样？
Hata mtu kama yaani jamana, yani siwezagi hata kuchukua hela yake kidogo nikabaki nayo.
跟你喝酒。
Sasa watu waliuawa walikuwa ni watu watatu. Na hajajulikana aliyeua alikuwa ni mtu aina gani. Udogo akaja paka hapa. Angalia hizi. Kuna kitu alitaka kununua. Kulikuwa kuna hichi kipini kizuri tu cha nywele alikitamani.
老板，
Hey brother, hii shilingi ngapi?
20。
20. 20 au 2. Haiwezi kuwa rahisi kidogo. Oya. Sikiliza. Haipungui. Utaki tembea mbele la anasumaka. Akafukuzwa na huyu jamaa akashikilia kile kipini mkononi. Haya. Huyu bwana hawezi kununua kipini kwa sababu hana pesa. Labda pengine kuna sababu. Twende katika episode ya 6, namba 5 imekwisha, namba 6 hapa. Bablinyo.